Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alhamdulillah, leo ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2024, kama vile mnavyoona tuko katika airport ya Moi International Airport na tumekuja kumpokea Parera kutoka safari yake kutoka Dubai wakati walipokwenda kucheza mpira na wameenda na shabab kama vile mnavyoona, na leo ndio siku ambayo tumekuja kuwapokea. Alhamdulillah biniamatihi tatimu salihat. Hawa ndio vijana ambao walikuwa nao kucheza mpira katika nchi ya Dubai, na leo imekuwa ni siku ya wao kuingia zao hapa Mombasa. Basi inshallah, wacha kwanza, kama vile mnavyoona akivalishwa koja na ndugu yake Fetue, akiwa katika mmoja wa madugu zake ambaye aitwa Fetue. Wacha kwanza sherekee na kusherekea kwao inshallah. Wacha kwanza wapige pige mashamra nini na nini, alafu inshallah tutamfuata Parera tumuulize inshallah maswali matatu ya nguvu, maswali ya kimaana. Kama vile mnavyoona hao ndio mashababu wote ambao waliweza kuongoza na wao. Basi acha tumoje inshallah biidhnillahi taala.
Jamaa
Akivalishwa koja la pesa na mmoja katika madugu zake ambaye akiitwa Fetue, na huu pia ndugu yake
wako wapi?
inshallah.
Haya mahasidi, haya waione Fetue kiboko yao, haya wako wapi? Haya mahasidi, haya waione Dube kiboko yao, haya jambo sana, habari gani?
Mjomba kukodi inshallah.
Nzuri sana, wageni wakaribishwa Mombasa yetu, hakuna matata. Fetue timu kali, hakuna matata. Fetue timu nzuri, hakuna matata. Oya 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 oya, Dube oya, Dube oya, yamekuwa kuwa kuwa ya kuwa, raha si raha, raha si raha. Haya ya mama, hey. Fetue, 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 ae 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 ae, Fetue oye.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya akhi.
Watazamaji wapendwa, kama vile mnavyoona tuko na mzee wetu hapa Parera ambaye kama just some few minutes ago nimeelezea kwamba wametoka katika safari yao ya Dubai. Niko na maswali matatu ambayo ningependa kumhoji inshallah biidhnillahi taala.
Inshallah.
Swala la kwanza,
Naam.
utaambia nini watazamaji wapendwa katika safari yako ambayo ulikwenda Dubai, wewe pamoja na timu yako?
Naam, alhamdulillah thumma alhamdulillah, vile Mungu tulivyo antukubalia na si uwezo wangu mimi, uwezo wako Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, Mungu anatusahalishia mambo yakawa mapesi, akatia na baraka na neema juu ya neema. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, wallahi tukwenda Dubai, alhamdulillah tukwenda mahali yani mitaa ya kifahari ambapo mishefa wote matajiri wote tulikaa hapo Al Ain, kama mwejua Al Ain. Alhamdulillah, wallahi mji mzuri, twashukuru. Wallahi tunkula vizuri, tunshiba vizuri, siwaambii kama ndiaka aliyokuwa kilo 70 sasa iko kilo 100. Mashallah, kula twala kuku kwa mrija, ile raha tuliyoipata kule, alhamdulillah thumma alhamdulillah. Nia yetu ilikuwa kwa safi, alhamdulillah, na kwa na ikhlasi, na Mungu akatutilia na tawfik, jua tawfik, alhamdulillah. Wallahi wallahi mambo yankwenda vizuri bila tabu yote. Tulikuwa na timu, tunteza timu 7, 2 tumefungwa, 3 tuka draw na 1 tuka win. Na wallahi mimi nawasifu maplayer wangu ambapo wallahi wanajitolea kwa hali na mali, manake wale wako kwa maprofessional wa kweli kweli, manake wachezaji wa kulipa na watu wenye mazoezi na nini. Lakini mimi watoto wangu wallahi majikamua na wakajaribu sana tena sana. Na watoto wangu mimi ambao tuliokwenda nao kwa timu wawili watatu ndio wanaocheza kwa ligi, wengine wote tuko nao mitaani. Lakini wallahi thumma wallahi wamejaribu mpira wakateza hali ya juu kabisa.
Na alhamdulillah kuna wawili watatu wanne washachukuliwa nini namba zao za simu na washazungumza nao, na inshallah mambo yao yatakuwa mazuri. Hata kuna wengine pia wamebaki kule kama wanne watano, waangalia mambo ya maisha ya kazi. Inshallah Mungu atafungulia milango ya kheri inshallah na baraka.
Na je, swala langu la pili, je, kupitia hii safari yako ulipata sponsorship yoyote kulingana na viongozi yani na baadhi ya watu viongozi wa wanasiasa? Je,
Wanasiasa wallahi, kusema kweli mimi wakiwa watanisamehe ikiwa nitawakosea, lakini wingi waliniahidi na hakuna walionitimizia hata mmoja. Bwana, hawa wanasiasa mimi nitakwambia kweli, bahari kila mmoja ajua ile utamu wake ni chumvi, lakini mwanasiasa akikwambia nenda kaonde bahari angalie chumvi ama sukari mpaka ukaionde usiamini. Wallahi mimi wanibwaga, kukwambia kweli wanibwaga sana, lakini alhamdulillah kama ninavyosema Mungu wallahi antujalia mambo akawa mepesi. Tumshukuru moja aitwa Mzee Hadi, Sheikh Mzee Hadi Al-Amri, tumshukuru pia ndugu yetu family yetu damu yetu Abdullah Shtewi Al-Amri, shemegi yangu nani Khamis Anwar Fahmi na mtoto wangu Tofig Abed Bakhresa, wote wasimama, kina Coach Babu, kina Khalil, kuna Coach Ali, kuna nani Hamid Karama, wallahi siwezi kumaliza wote wote, wallahi wanatusimamia kwa hali na mali, wallahi hatukupata tabu kabisa, raha jua raha, mpaka watu wenyewe wanaambia bwana Coach Parera, tuomba bwana tuongeze tena muda. Naambia sikatai jamaa, kila tukikaa pesa zamalizika. Kwa hivyo wallahi mambo yanakuwa sahali na mepesi, kwa vile wallahi nia zetu safi na Mungu akatia taufiki ya nguvu kabisa. Wallahi thumma wallahi twashukuru, twashukuru. Hizi siku 21 kwa 100,000 jamaa, si mchezo. Ni kila mmoja hapa na akili yake na kila, hebu fikirieni jamaa, hiyo 100,000 hiyo kama ninavyosema siku zote, tikiti ya kwenda na kurudi, visa, kula na kulala, na kule transport ghali ghali kweli kweli. Transport ni 1000 dirham kwenda Dubai, kwenda Abu Dhabi, kwenda Al Ain, kwenda Sharjah. Lakini Mungu kama alivyokuambia, alhamdulillah, yafanya sahali na mambo yakawa mepesi na yote yakawa sawa. Alhamdulillah, tunakwenda salama tukarudi salama. Na alafu pia na nia nyingine inshallah biidhnillah. Tuna nia Mungu akipenda, lakini mpaka tupate sponsor, na sponsor yenyewe mpaka tupate pesa mkononi ama cheki inshallah. Kitu tena muhimu sana hiyo inshallah, Mungu atatujalia, tutakwenda umra na timu. Baada ya kwenda umra tushatimiza umra yetu, tushakamilisha, alafu inshallah tutakwenda kucheza Jidda, Mungu akipenda. Kutoka Jidda tutakwenda Riyadh, kutoka Riyadh tutakwenda Dammam, na inshallah ikimalizika hiyo tuntiania pia tutakwenda Qatar, Mungu akipenda, na tukitoka Qatar inshallah tutakwenda Oman. Hiyo yote iko kwenye fix yangu na kwenye mdala inshallah. Hiyo Mungu akipenda akituwezesha itakuwa, lakini bora tupate sponsor, hiyo ndo muhimu.
swala langu la tatu la mwisho, je, after hii safari ya sasa mko na mipangilio nyingine in future, yani after this, yani what's next?
Naam. Ndio hiyo nakwambia next, Mungu akipenda nakwambia ni umra inshallah, ninachanganya pamoja umra, alafu tukimaliza umra kama nilivyokuambia tutakwenda Jidda, Jidda Riyadh, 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 Dammam. Hiyo zote pia tutakwenda cheza mipira, lakini mwanzo tutafanya ibada ya umra, hiyo ndio muhimu mwanzo. Alafu kama nilivyokuambia Mungu akitujalia tutakwenda Qatar, Mungu akipenda. Tukimaliza Qatar pengine tutakwenda Oman. Tukimaliza Oman tuweza kwenda mpaka Europe. Watu wataona dhihaka. Mimi sibahatishi, sibahatishi. Wallahi mimi nikisema huwa kun fayakun. Baada ya Mungu mimi nikisema wa kun fayakun. Na inshallah Mungu atatia tawfiki na ataleta khairi na baraka zaidi juu hii inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Bora nia ziwe safi, na kama ninavyokuambia mimi sifanyi biashara. Mimi nafanya kuwakuza watoto na nataka wainuke ili wasaidie wazazi wao. Hivyo ninavyokuambia karibu maplayer watano tu watakule Dubai wajaribu kuangalia makazi na kuchukuliwa kwenye timu zingine. Shukran. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko pia na Muhammad Hassan ambaye ni MB na alikuwa na vijana wetu kule akiwasaidia, labda una yapi ya kuzungumza?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ilikuwa very very good experience hii kwa for the first time watu wametoka from Mombasa tu kwenda Dubai as a team. This is amazing. And hii pia vitu kama hizi kiwa sisi tutaweza kufanya every time, kama like every year kiwa za watu kutoka kufanya something like this, this is gonna take 100% Mombasa to a next level, because you know, as my experience
Endelea, endelea.
as an interview, no?
Ah?
Was as an interview.
Yeah, interview, endelea. Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So my question to you is, through this journey, which experience did you had?
This journey, alhamdulillah, we managed to see a lot of talent kids from here, from Mombasa, But there's more it needs to be done to be like the kids, they need the facilities kabla kwenda njiani for scouting program, mambo kama hiyo. Lakini experience that we get, this was an amazing experience to see everybody, all Mombasa as a team kwenda kule. This has never happened before, I think, in the whole entire life. For the first time, this is a very good experience.
Mashallah.
Mmoja katika maplayer.
Okay, thank you very much. Assalamu alaikum. Kwa majina?
Salamu, naitwa kwa majina naitwa Abdul Hafidh Abdullah Abdallah.
Mashallah, alhamdulillah. So ndugu yangu, kwa nataka kukuhoji swala moja tu. Though through kupitia hii experience yako kwenda safari ya kwenda Dubai na kucheza mpira, yani ile experience yako yani ilikuwaje yani? Ndio ilikuwa tungependa waambie watazamaji inshallah.
Nashukuru sana kwa utashukuru Mwenyezi Mungu sana na wazee wetu walioko nyuma yetu kwa kupata nafasi hii. Ni good exposure sana, good experience, tumecheza na timu kubwa. Tunashukuru huko tumevionea vingi sana na tuzidi kufanya yani turudi nyumbani tuzidi kufanya mazoezi. Kwa nini ni jambo kubwa sana ambalo tuliofanya na tukitegemea ni vile ilivyo, tumecheza na timu kubwa ambao timu ambazo ziko Dubai haziwezi cheza na hizo timu, na tumepata nafasi ya kucheza na twashukuru, tuna matumaini baadhi ya maplayer alhamdulillah, twashukuru. Kama maybe kama tumecheza game sita, nashukuru mimi ni kama top scorer pia nimefunga bao 6, assist 2. Nashukuru pia, tuombe Mwenyezi Mungu aliobakia, wait for the call.
Inshallah. Swala lako kwa watazamaji wapendwa, maplayer wenzako, utawaambia nini inshallah? Yani ile kuwapa himma na wao pia ili inshallah wapate kufika pale ambapo wewe ulipofika.
Alhamdulillah, kila kitu discipline, discipline ndo kila kitu. Mweka Mwenyezi Mungu mbele, mazoezi alobakia. Mazoezi ndo kila kitu, na bahati yako itokezea inakuja tu kivovote. Tunashukuru Mwenyezi Mungu pale tulipofikia, tumerudi nyumbani salama. Assalamu alaikum.
Inshallah, shukran, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kwa majina yetu nani ndugu yangu?
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Nurain Muhammad Ali.
Mashallah, Nurain Muhammad Ali. Wewe ni kama katika hii timu ambayo ulikuwa ndani wewe, yani kama yani position yako ya section ya mpira.
Mimi ndo nilikuwa kapteni wa hii timu kwa hiyo mwezi moja siku 21.
Mashallah, alhamdulillah. So waweza waambia nini watazamaji wapendwa ile experience yako hii safari ambayo ulikwenda ambayo itakuwa ni safari ya kwanza?
Kwa kwanza mwanzo kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupeleka salama, kuturudisha salama. Cha pili, baada ya Mwenyezi Mungu kumshukuru mzee wetu. Mzee wetu ametusaidia sana, ametujenga. Ona mtu kama mimi nilikuwa kwa nishaanza ku give up na mpira, lakini kwenda hii trip nime experience mambo mingi mpaka amenitia moyo, amenijenga, na si peke yangu, sote. Sasa kukipatikana kama Parera 10 tu pale Mombasa, mpira unarudi na vijana watapata fursa ya kucheza nje, kwa sababu mimi nilikuwa nikicheza mpira nia yangu na si peke yangu, vijana wote ni kucheza mbele, kwenda kuonekana Arabuni, Ulaya, lakini kupata hiyo kwenda trip sio rahisi. Sasa Parera ametufanyia kitu kikubwa sana, hakuna cha kumlipa, ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wingi wetu ni first time kupanda ndege na ni sio rahisi kama unavyojua kupanda ndege kwenda kucheza mpira international, kwenda kuwakilisha nchi yako.
Je, kalima yako ya mwisho kwa wale wachezaji wenzako, yani mayouth, yani utawapa jambo gani yani la mwisho yani ili upate kuwa motivate mahali ambapo wewe umefika na wao pia wapate kufika inshallah.
Kwa kweli kuambia tu wasi give up, wafanye hard work, wapray, wamuombe Mwenyezi Mungu, waongojee wakati wao, wakati wa sahihi itafika. Kwa sababu mimi pia sikutarajia nitakuja nitaenda Dubai kuwakilisha nchi yangu kwenda kucheza, lakini mimi natumai atakayejituma na kujitolea kwa kweli na bidii na kumweka Mwenyezi Mungu mbele, kitu chochote inawezekana kwa hii ulimwengu.
Shukran, barakallahu fik. Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.